Polisi huko Kisumu wanawazuilia watu 17, miongoni mwao vijana 9 waliofumaniwa wakijivinjari kwenye hoteli moja huko Maseno. Watoto hao wasichana 6 na wavulana 3 walikuwa miongoni mwa watu wengine wakiwemo wasanii walioalikwa kwenye sherehe hiyo katika hoteli ya Riverside.
Hawa walijipata katika mazingira yasiyo ya kawaida baada ya polisi kuwafumania wakijivinjari usiku kwenye mkahawa mmoja maarufu huko Maseno. Kwenye mahojiano na wanahabari, watoto hawa wanamlimbikizia lawama mwenye mkahawa kwa kuahirisha wakati wa sherehe kutoka alasiri hadi nyakati za usiku.
Hii bash ilifaa ianze kitu morning, then akapostpone akasema ati mwenye hapo ati alisema sijui ako busy na hapo, so inaweza endelea kitu, inaweza anza kitu usiku kitu saa 1. Tunajua venye sisi tulikuwa nakuja ndio tukamiti na huo boy, huo msanii wa hapa. So ndio akatuambia, tukamwambia everything nini, akatuambia everything iko clear, security iko. So najua hiyo story nyingine, then sisi tukaona mapolisi wakiingia, tukashtukia. So tukuwa najua anything ilikuwa inaendelea.
Sasa vile nikaambiwa maafisa wa polisi vile walikuja hivi wakafika tu wakasema watu waingie hapa ndani. Mimi nikashangaa naingia mbona?
Huku watoto hawa wakijiondolea lawama, polisi wamewataka wazazi wao kufika kituoni kutoa taarifa zaidi. Watu wengine 8 walifikishwa katika mahakama ya Maseno na kushtakiwa. Juhudi za kutafuta maoni kutoka kwa mwenye hoteli hiyo hazikufua dafu. Tukio hilo limejiri wakati ambapo polisi wameimarisha msako dhidi ya watu wanaotangamana kinyume na maagizo ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona yaliyotolewa na serikali. Aidha, kumekuwa na ongezeko la dhulma za kimapenzi na mimba za mapema miongoni mwa watoto baada ya shule kufungwa kutokana na janga la korona kudhibiti msambao wa ugonjwa huo.